Yes, karibu sana katika Fim Online na sisi kama kawaida yetu tunakupa habari mbalimbali kuhusu mastaa wako ambao unawapenda, na ishu kubwa ambayo inazungumzwa sasa hivi ni kuhusu ndoa bana kati ya Hamisa Mobetto na mchezaji nguli wa Yanga. Namzungumzia Stephane Aziz Ki, wengine wanamuita Mwamba wa Ouagadougou. Na siku ya jana ilikuwa ni siku mashuhuri ama mahususi kabisa kwa ndoa yao, pale ambapo uongozi wa Yanga na mchezaji huyu walipokwenda nyumbani kwa akina Aziz Ki, amini kwa akina Hamisa Mobetto, na kutoa ile mahari katika kuidhinisha ndoa ya wawili hao. Sasa kikubwa ambacho wengi walikuwa wanataka kufahamu kwamba je, ndoa hii mahari ya mlembo mkubwa, moja kati ya masocialite wakubwa hapa Tanzania, namzungumzia Hamisa Mobetto, je, mahari yake ilikuwa ni kiasi gani? Je, mchezaji huyu ameweza kulipa kiasi gani? Basi karibu sana, na hii ni Fim Online, tunakupa habari zote ambazo zimekuwa zina trend. Cha kufanya wewe ni ku subscribe, lakini pia kusalia hapa hapa kwa habari nyingi zaidi. Sasa kikubwa ambacho ulikuwa ufahamu ni kwamba uongozi wa Yanga wakimpa support kubwa mchezaji huyu wameweza kulipa mahari ya shilingi milioni 500 kwa familia ya kina Hamisa Mobetto kwa ajili ya kumpata mrembo huyu, na hiyo imekupa sababu kwa sababu ukiangalia uwezo, amini ile net worth ya mchezaji huyu wa Yanga ni kwamba anajiweza, lakini pia mama yake, ukiangalia familia ya kina Aziz Ki ni familia ambayo sio ya watu maskini, familia yake inajiweza, na yeye mwenyewe pia ni mchezaji ambaye hali zaidi. Lakini pia uongozi wa Yanga chini ya Rais Engineer Hersi wameweza kujitahidi kujitoa kimasomaso na kulipa kiasi kikubwa cha fedha ili kuweza kumsalisha mchezaji huyu aweze kubakia hapa Tanzania na kupata jiko ambalo ni Hamisa Mobetto. Sasa kikubwa ambacho wengi wameona kwamba kimeleta taharuki ni kwamba mama yake na Stephane Aziz Ki ambaye amezungumza mengi akiulaumu uongozi wa Yanga, wao ndio kwa front line, kwamba kuwa mstari wa mbele katika ndoa hii, wakati mama yake afao mmoja wala lingine, lakini pia akiwashutumu kwamba ni watu ambao wanahitaji kumbakisha Aziz Ki hapa nchini Tanzania. So ni habari ambayo imekuwa imekwenda viral, lakini pia kwa upande wa Stephane Aziz Ki bado hajazungumza itakuwaje, kwa sababu kuna kama maneno ambayo yanasema kwamba huenda ndoa hii ikakosa baraka kwa sababu mama mtu amevimba na hahitaji kuona kwamba mwanae akibaki katika usingizi ambao uongozi wa Yanga unahitaji kumbakisha hapa na kuua zile ndoto za mchezaji huyo ambaye mama yake alikuwa anamwona mwanae huenda angekwenda mbali zaidi kimataifa na kuwa mchezaji mkubwa zaidi barani Afrika. So guys, niambie hapo chini kwenye comment section, lakini pia salia hapa Fim Online kwa habari nyingine zaidi. Bye bye and see you in the next one. Ciao.